Majina ninaitwa Mwalimu Betha Gerard John, ni mkuu wa shule ya sekondari Sombetini. Mwanafunzi Bakari Halifa Itukia ni mwanafunzi wa shule hii na yuko kidato cha 4 akisoma masomo ya art darasa la 3, art 3. Mwanafunzi huyu kwa sasa yuko nje kwa sababu ana suspension kutokana na makosa ambayo aliyafanya tarehe 23 mwezi wa 7 2025. Kwa hiyo yuko nje akisubiri maamuzi ya bodi. Sababu za kuwa nje ni kwa sababu alikutwa na kashata za bangi. Kutwa na kashata za bangi. Kama ofisi tulimwandikisha barua na alikiri kukutwa na kashata za bangi, na kamati ya nidhamu ilifanya jukumu lake la kuhoji na hatimaye kutoa hiyo adhabu. Kwa hiyo wakati yote yanafanyika, yeye alikuwa nje. Alikuwa nje, na lengo hasa la kuwaweka watoto nje mara nyingi huwa ni kuwafanya wajirekebishe. Na tuliamini adhabu ya kukaa nje huwa inamuuma sana mtoto. Tuliamini kwa kukaa nje labda mtoto anatabadilika. Sasa hayo yaliyotokea mengine sijui, lakini ni mwanafunzi wetu na yuko nje kwa suspension. Ana utoro wa rejareja kwamba anaweza akakaa wiki hayupo, siku tatu hayupo hivyo. Kwa hiyo utoro huwa anao, lakini mwalimu wake wa darasa anamfahamu vizuri zaidi kuliko mimi. Atasema baadaye darasani yukoje, lakini kwa makosa makubwa ya kinidhamu nadhani hili ndio kosa lake kubwa. Inawezekana kweli wazazi hawajui, na sisi kama walezi, maanake sisi ni walezi pia, mara nyingi huwa tunakuwa na vikao, na vikao vyetu huwa tunashauri namna nzuri ya kulea watoto, kufuatilia mienendo yao kwa karibu. Tunajua kabisa kwamba sasa hivi tuko katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa kidijitali. Kwa hiyo masuala mengi yanafanyika, mzazi kweli anaweza asiwe, lakini kama anafuatilia kwa karibu anaweza kupata ABCs kuhusu tabia ya mtoto wake. Na sijajua, lakini kama wazazi wangekuwa kwa karibu kwa malezi hasa, nadhani wangegundua tabia ya mtoto toka mwanzo. Maana sasa mtoto kukuta na kashata ya bangi, alafu bado unasema unatengeneza, unatengenezea wapi? Wazazi wanakuwa wapi? Majirani wako wapi mpaka unatengeneza na kuzipaki? Kwa hiyo ni swala la kujiuliza pia. Kama kweli wazazi wanatimiza wajibu wao wa kuwafuatilia kwa karibu. Maanake wajibu wa wazazi uko katika sehemu nyingi, kutafuta pesa na kulea watoto wenyewe au nao watafutia pesa. Haifai zaidi kumtafutia pesa, lakini usijue namna ya kumfuatilia pia. Hawa watoto wetu wanahitaji sana kufuatiliwa mno kuliko kitu kingine. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wazazi, pamoja na majukumu tulionayo ya kutafuta pesa, ya kuhudumia familia zetu, lakini tuwaangalie wao watoto kwa karibu zaidi. Na mzazi asisite kuja shuleni, angalau kujua tabia ya mtoto wake, kwa sababu mwingine anaweza asifahamu tabia ya mtoto shule, nyumbani, lakini akija shuleni ataipata. Lazima tu yaani ataipata. Mwalimu ana kitu cha ziada cha kujua tabia ya mtoto. Kwa hiyo wasijitenge sana na walimu. Taka kupata tabia ya mtoto wako vizuri, nenda shuleni, watakueleza mtoto wako ana ABC, na tena kwa ushahidi. Kwa hiyo tunawasihi, kwa sababu tunawalea hao watoto, tutengeneze ule utatu wa kulea watoto, kwamba mzazi, mtoto na mwalimu. Tunaamini tutakuwa na kizazi kizuri, kwa sababu sisi kama walimu, hamna mwalimu ambaye yuko shuleni kwa ajili ya kumkandamiza mtoto. Sisi tupo kwa ajili ya kulea watoto na kuhakikisha yale kile walichokifuata hapa shuleni wanakipata.
Kiukweli kama ambavyo kuna siku ambayo hatukushika hata fimbo kupata taarifa, ilikuwa ni hiyo siku ya tarehe 23. Na alieleza kwa uwazi kabisa na hakutaka kumshirikisha, kumuhusisha yeyote kati ya wale watoto ambao walikuwa wote pamoja. Alisema anazitengeneza mwenyewe. Tulimuuliza unatengenezaje, akatuambia ni namna anatengeneza. Bangi unapata wapi? Akasema anapata Ngaramtoni, lakini hakusema kwa nani. Hiyo hakusema. Anasema anapata Ngaramtoni, lakini hakusema anapata kwa nani. Kwa hiyo ni hivyo namna alitueleza tu. Kwa upendo kabisa. Si rahisi kujua moja kwa moja, lakini kwa baadhi ya watu kwa matendo tu, kwa mienendo yao, wewe unavuta bangi. Lakini mara nyingi huwa wanakataa. Lakini kwa mara ya kwanza nadhani ndo tumeshika mtoto sasa anakula bangi. Tumeshika na mtoto alikiri kweli amenunua, na amenunua kwa nani alisema. Kwa hiyo soko lake kubwa hapa shuleni ni kwa wanafunzi. Anawauzia wanafunzi. Na bahati nzuri tuna kidhibiti kipo, sio kwenye shule tu, lakini kwa jamii pia inayozunguka shule. Kwa sababu huwezi tegemea kwamba shuleni hapa ndo wanazalisha bangi. Bangi inazalishwa huko na wananunua huko, wanaingia nazo ndani. Sasa kama yule tunaashumu kwamba yeye tukiachia kwamba anatengeneza, lakini labda kuna sehemu anachukua, lakini anakuja ndani anataja soko la ndani. Na kwa sababu hii bangi hii hapa inauzwa shilingi 500. Hiki ni kipande tumekikata tu, lakini kiko kikubwa kidogo. Kama hiki wanaweza wakagawana hata watoto watatu wakakila au wanne. Kwa shilingi ngapi? 500. Kwa hiyo kwa sababu ni bei ya chini, kwa hiyo mtoto anaweza akapata. Mwingine anaweza akashawishia akasema onja. Yule aliyekula amesema yeye ndio mara yake ya kwanza kula, lakini sidhani kama ni mara ya kwanza kwa sababu ya namna anavyotembea. Yeye alituambia yeye ndio mara yake ya kwanza, lakini alilewa kweli kweli. Kwa hiyo kama inaweza ikaingilia kati, maana hata si huwa tunafanyaga msako humu ndani kwa kushtukiza. Lakini sio siku zote ambapo unafanya nini? Unakutana nao. Wapo watoto mwingine anaweza akatoroka akirudi ana harufu nyingine. Ukiunusa anaambia hii ni bangi. Ni intelijensia tu ya walimu. Kwa sababu unajua hao walimu wa nidhamu wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo wakiona kuna namna ambayo sio nzuri, wanaanza kuchunguza. Na walichunguza wakaipata kwa Wasamaria wema. Kwa hiyo na fumanizi lilifanyika kwa sababu taarifa ilitoka kutoka kwa Msamaria mwema.
Kwa jina naitwa Mwalimu Monica Ayubu Ngoto, ni mwalimu wa darasa ambapo anasoma Bakari Halifa Itukya. Tulibaini kwamba huyu mtoto anajishughulisha na hizo biashara za kuuza kashata za bangi shuleni. Baada ya kuona mwenendo wake sio mzuri, kwa hiyo tukafanya uchunguzi, tukaweka mitego, tukabaini kutoka kwa wanafunzi wengine ambao ni wasamaria wema walitusaidia kupata hizo taarifa. Tukaweka mitego tukawakamata. Yeye alikuwa anawauzia wanafunzi wenzake hapa shuleni. Tulichukua hatua za kinidhamu kulingana na tunavyotakiwa kutokana na sheria zinavyotupasa kufanya, pamoja na kumpa mapumziko nyumbani. Kitu kikubwa ambacho ninakifahamu kwa huyu mwanafunzi Bakari Halifa, amekuwa ni mtoro wa mara kwa mara. Kesi kubwa ambazo amekuwa nazo ni za utoro. Ushauri ambao ninawapa wazazi wenzangu, sisi kama walimu shuleni tunafanya kwa nafasi yetu, tunawafuatilia watoto mbali na darasani, lakini sisi ni walezi, tunalea, na ndio maana sisi kama walimu tunakuwa watu wa kwanza kubaini matukio ambayo ni ya tofauti kwa wanafunzi. Kwa hiyo wito kwa wazazi wenzangu majumbani, wawe karibu sana na watoto wao, kwa sababu ni ukweli kwamba kuna wazazi ambao hawajui tabia za watoto wao, lakini walimu tunazifahamu. Kwa hiyo wawe karibu. Jukumu la kwanza la mzazi ni kulea na mengine yanafuata. Kwa hiyo waendelee kuwa na ushirikiano, wafuatilie karibu watoto wao kujua taarifa na mienendo, sio tu nyumbani lakini shuleni. Mwalimu ana nafasi nzuri ya kujua tabia ya mwanafunzi.
Mwalimu Kivuyo ni mwalimu wa nidhamu hapa Sombetini Sekondari. Huyu mwanafunzi Bakari Halifa ninamfahamu. Kiukweli hatujawahi kubaini matatizo makubwa ya kinidhamu kwa huyu mwanafunzi tangu alivyoanza kidato cha kwanza. Lakini siku ya tarehe 23 mwezi wa 7 mchana Kuna mwanafunzi alituletea habari kwamba kuna biashara inayofanyika darasani na aliyekuwa anafanya ni huyu kijana aitwaye Bakari Halifa. Akatuambia anauza kashata za bangi. Tukamuuliza anauza shilingi ngapi? Akasema anauza shilingi 500 kwa pisi. Nikamuuliza kwa hiyo tukikupa shilingi 500 unaweza kwenda kununua? Akasema ndio. Kijana huyo tukampa shilingi 500, akaenda akanunua hiyo kashata. Baada ya hapo ndio tukaweza kumkamata baada ya kupata uhakika kwamba ni kweli anauza. Baada ya hapo tukachukua hatua za kinidhamu, tukawachukua na wale wanafunzi wenzake aliyekuwa amekaa nao, tukawaandikisha maelezo na wakakiri wote kwa pamoja kwamba ni kweli anafanya hiyo biashara na anauza. Lakini baadaye tukaenda mbali zaidi, tukamuuliza hii biashara umeanza lini? Binafsi yeye akasema kwamba ndio mara ya kwanza kuleta shuleni. Basi baada ya hapo tukachukua maelezo, lakini baadaye tukatoa taarifa kwenye kituo cha polisi ya Murieti, na ndipo polisi wakafika shuleni na wakamchukua kwa mahojiano zaidi, wakawachukua pamoja na wanafunzi wenzake wakiwa 8 kwa pamoja. Wakaenda wakahojiwa na wakalala kituo cha polisi kwa siku moja. Lakini baadaye wazazi walikuja wakawaekea dhamana, wakawachukua watoto wao kwa maelezo ya polisi, wakawa wanaripoti pale. Baada ya hapo basi tukaambiwa basi nyie mkaendelee na masuala ya kinidhamu huko shuleni. Na ndipo tukachukua hatua ya kuwapa suspension, kuwasimamisha masomo. Lakini huyu Bakari Halifa yeye tumemsimamisha mpaka bodi itakavyokaa na kutoa maelekezo zaidi dhidi yake.
Huyu Bakari ndio msambazaji mkuu ama nini?
Ndio. Yeah.
Na hawa wengine anawatumiaje?
Hao wengine ni kama wateja wake. Kama unavyofahamu, bangi ile, kwa mfano kama kuna mwanafunzi mmoja yeye alideclare kabisa akasema kiukweli mimi nimenunua na nimekula. Lakini tulivyomuona hali yake, unamuona kabisa yuko katika hali fulani ya kitofauti, amelewa, hajielewi. Kwa hiyo kwa bahati nzuri aliongea vizuri akasema ni kweli, kwa kuwa ni mara ya kwanza sisi kubaini hilo, hatujajua zaidi. Maana yake tulivyomhoji yeye alisema ndio mara ya kwanza kabisa kuileta hapa shuleni. Tulivyombana kwa kweli alijiweka wazi na akasema anatengeneza mwenyewe. Na tukamhoji, hii teknolojia wewe umeitoa wapi? Akasema kwa kweli yeye binafsi anatengeneza. Tulivyomhoji sana zaidi hakutueleza zaidi, lakini alisema anatengeneza mwenyewe. Kama mwalimu wa nidhamu, kwa kweli natoa rai kwa wazazi, hasa jamii ya Sombetini na Watanzania kwa ujumla, wawe na tabia ama taratibu za kuwafuatilia watoto, hasa wanavyotoka nyumbani, wanavyokuja shuleni na mienendo yao kwa ujumla na magrupu ya huko mtaani. Kwa hiyo wao wanawafuatilia watoto wao, watu wanaokaa nao, magrupu.